Vitu. Mimi nahakikisha yani wataniogopa kuliko walivyokuwa wanakuogopa wewe.
Na mimi nataka iwe hivyo. Nilikuwa nasubiri umri.
Mama, ona zukule huko limetoka nje.
Hebu rudi ndani haraka. Fanya haraka. Na kwa nini umetoka nje?
Nyie akina nani na mnatoka himaya gani?
Sisi ni vijana kutoka himaya iliyotukuka, ardhi ya mtawala wetu Mzee Mkuyu.
Je, mmekuja mna shida gani?
Mganga Ndaro tumemkuta ama ametoka?
Bila shaka mmemkuta. Yupo ndani kwake. Karibuni.
Tashukuru.
Toingira inokae kwa mganga Ndalo inokae toingira inokae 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 toingira inokae kwa mganga Ndalo inokae toingira.
Karibuni vijana wangu. Poleni sana kwa safari. Asante sana. Nadhani nyinyi ni vijana mliotoka kijiji cha jirani. Ila himaya mliotokea sifahamu.
Tulawa himaya ya mtawala Mkuyu.
Hiyo himaya ya Mkuyu naifahamu fika, na huyo mtawala Mkuyu ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo hamjapotea. Nawasikiliza, kipi kimewaleta mpaka mmefika kwa mganga Ndaro? Mtawala wetu aliyetukuka mwenye ardhi ya Mkuyu Ametutuma tuje kwako, anakuhitaji. Kuna changamoto ndani ya himaya yake.
Ewe mizimu, naomba mnisaidie niweze kufika salama kwenda kumwona ndugu yangu Mkuyu. Ngoja nijiandae ili tufanye safari sasa hivi.
Aiye nyangandira mwe aiye ngandira we aiye nyangandira mwe aiye ngandira we aiye nyangandira mwe aiye aiye ngandira we aiye nyangandira mwe aiye ngandira we aiye nyangandira mwe aiye.
Izula bala badamu anapinga kukosa haki, kengila tamaa, milasi milasi, yani chizaza kakosa haki kapata ushirikina kuimaliza mita.
Nashukuru sana wanakijiji wa Mkuyu. Huyu ndio mganga Ndaru ambaye ndio tuliomtarajia kuja kuangamiza matatizo yaliyokuwa kwenye kijiji chetu. Hivyo basi, namruhusu afanye kazi yake kama tulivyotaka. Mganga Ndaru, karibu sana.
Bwana kijiji wa ardhi ya Mkuyu, kwanza nakupeni poleni sana. Mlikuwa na hali ngumu sana kwenu, kulikuwa na matatizo mazito, kupata mvua kwa tabu, lakini kufika mganga Ndaru nadhani nuru mmeiona. Cha pili, mmepata kiongozi shupavu, mmepata mtawala mwenye hekima, mmepata mtawala wa kujua wananchi wake wanaishi vipi. Sasa basi, mimi naitwa Mganga Ndaru, nimetokea katika familia ya Beberu, nimekuja hapa katika kijiji ardhi ya bwana mtawala Mkuyu. Mtawala, sasa kazi yako imekwisha na kijiji chako kitakuwa salama. Hivyo basi, nimekuja kuimaliza hii kazi.
Mganga Ndaru, naamini kukuita kwangu hapa kwenye kijiji changu hiki cha Mkuyu sijakosea, na ndio maana leo hii kufika wewe tunapata nuru ya mvua kama hii. Hivyo basi, nakuruhusu ufanye kazi yako ili uweze kutuondolea matatizo kwenye kijiji chetu.
Nashukuru mtawala wa ardhi ya Mkuyu, bwana kijiji wa Mkuyu, mimi ndio mganga Ndaru.
Sasa kwa naomba maji kwenye sufuria.
Hangaika maganga mwe, hangaika maganga mwe, akuhangaika maganga mwe, hangaika maganga mwe, akuhangaika maganga mwe, hangaika maganga mwe, akuhangaika maganga mwe, hangaika maganga mwe, kuhangaika maganga mwe, akuhangaika maganga mwe, oh kuhangaika maganga mwe, akuhangaika maganga mwe, oh kuhangaika.
Wananchi wa himaya ya kijiji cha Mkuyu, haya maji nitayaweka dawa na kuyaombea. Haya maji atayamiza kwa wana kijiji wa himaya Mkuyu. Majibu mtayaona hapa hapa. Mwaga haya maji kote mpaka mwaga maji hadi huko kote kwa mtawala.
Aye nyangandira mwe aye nyangandira aye nyangandira mwe aye nyangandira aye nyangandira mwe aye
Nyangandira
aye nyangandira mwe aye
Nyangandira
aye nyangandira mwe aye aye mwangandira we aye aye nyangandira mwe aye aye nyangandira we aye aye nyangandira mwe aye aye nyangandira mwe aye aye nyangandira mwe aye aye nyangandira mwe aye ndira mwe aye nyangandira mwe aye mwe nyangandira mwe aye we aye nyangandira mwe aye aye nyangandira mwe aye aye nyangandira mwe aye aye nyangandira we aye.
Nyangandira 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 Nyangandira.
Tatoa leo, tatoa, anatoa, antatoa, ntatoa leo, ntatoa, ntatoa leo, antatoa, toa mama, antatoa, toa leo, antatoa, toa leo, ntatoa, toa leo, antatoa, toa mama, antatoa, toa leo, antatoa, toa mama, antatoa, toa leo, ntatoa, ntatoa, toa mama, antatoa, toa leo, antatoa, toa leo, antatoa, ntatoa, oh, ntatoa, toa leo, antatoa, toa antatoa, toa leo, antatoa, ntatoa, oh, ntatoa, toa leo, antatoa, toa leo, antatoa, ntatoa, oh, ntatoa, toa leo, antatoa, toa leo, antatoa, ntatoa. Ntatoa, oh, ntatoa, ntatoa leo, ntatoa, ntatoa mama, ntatoa,
Hasa we mama, unaweza kuniambia uchawi umeupata wapi? Na kuuliza kwa mara ya mwisho, unaweza kuniambia uchawi umeupata wapi?
Nasema mganga.
Sema!
Nasema.
Sema, sema.
Nilitafuta uchawi, nilikuwa na sababu za msingi. Mtawala, nimekuita hapa nyumbani kwa kaka yangu. Nilikuwa na shida, naomba unisaidie. Wazazi wetu wamefariki muda mrefu, lakini urithi wa wazazi wetu kaka yangu ameumiliki kwa muda mrefu sana. Hivi na mimi natamani kuzimiliki zile mali za wazazi wetu, lakini kakangu kila ninapomuelekeza hilo jambo anakuwa mkali na anaambia kwamba mwanamke hana haki ya kurithi mali. Kwa hiyo nikaona nije kwako mtawala, ili unisikilize, ili utatue shida yangu.
Je, wewe kama kaka unalionaje au unalichukuliaje?
Sawa mtawala. Mimi kama kaka nilipokea, najua kama dada tu kaongea, lakini kwa sababu tangu enzi hizo za zama za hapa zilizokuwa kwenye kijiji hiki hatukuwahi kumrithisha mtoto wa kike mali, na tangu hata baba alipokufa ameniachia usia huu kwamba mtoto wa kike hatoweza kumiliki mali, mali zitabaki chini yangu mimi kama kaka. Atakwenda, atarudi, ataolewa, atafanya chochote, lakini atarudi kama hapa nyumbani kwa kaka yake.
Haswa hii ndio sheria ya kijiji chetu cha Mkuyu. Toka mimi namiliki ardhi hii ya Mkuyu, hizo mila na desturi zilikuwepo na zitaendelea kuwepo. Mwanamke astahili kumiliki mali ambayo iliyoachwa na baba yake na mama yake, ikiwa kaka yake yupo. Mali zitabaki kuwa na kaka yako, wewe utaolewa, utarudi, utazikuta mali na utazitumia.
Lakini mtawala, hivi huu utawala tutaishi nao hivi mpaka lini? Haya maisha ya kutunyanyasa sisi watoto wa kike, kutolisi mali za wazazi wetu, tutaenda hivi mpaka lini? Na kwa nini tunakosa haki ya kulisi mirathi ya wazazi wetu ikiwa wote sisi tumezaliwa na wazazi wamoja? Mimi sitakubaliana na hili.
Wifi. Kwa nini usitulie? Na kwa nini unambishia mtawala? Kwa nini unambishia mtawala? Kisha sema mali halisi mwanamke, analisi mtoto wa kiume. Wewe cha kung'ang'ania hiyo mirathi na wakati mtoto wa kike ni nini? Wewe utaenda, utarudi, utazikuta.
Kama hizo mali hazinihusu mimi, na kama sio jasho la wazazi wangu, nitajua.
Utajua nini? Hakuna lolote. Wewe nenda, ukirudi utazikuta.
Nitapata.
Na uwezo ukazipata.
Mtawala, mimi kama mtoto wa wale wazazi sitakubaliana na mali ya wazazi wangu kumwacha kaka yangu na wifi yangu waendelee kupambana nazo, na mimi nitapambana juu chini mpaka nipate mirathi ya wazazi wangu.
Nacho ndicho chanzo chiletile utata, nani yotosimamia mwanamale au pinga.
Hizi zama za zamani na mila na desturi tulizozikuta ndani ya kijiji hiki cha Mkuyu, dada yako anataka kuzikeuka na kutuma ufanye vile ninavyotaka, kisitokee kitu chochote. Nadhani umenielewa.
Sawa mtawala, nimekuelewa. Nitafanya vile ambavyo ulivyoniagiza.
Baada ya msiba kumala, familia ikala chikao, wawashauri wana wakafukule mirathi ya baba yao. Imulungu kajalia imilasi wapata, nacho ndicho chanzo chiletile utata. Nani yotosimamia mwanamale au pinga, ili kuigendeleza mikuyu isije kufa imaya.
Wangu.
Amka.
Tulivyotoka tuliacha kidumu nje.
Hapana. Na kidumu chenyewe kinaonekana cha kigeni.
Sio cha kigeni hapa nyumbani kimekuja kujaje?
Sijajua. Sababu kama unavyoona mtaani hapa watoto wengi inaweza kuwa tu wamecheza michezo ya watoto na mmoja baba amkiweka. Ni mambo madogo ya mke wangu, twende ndani. Sawa, bora watoto.
Mlijifanya wajanja sana nyinyi, eti mnajifanya nyinyi ndio wamiliki wa mali za wazazi wangu. Sasa basi, huu ndio mwisho wenu.
Sasa mtawala, tumfanye nini huyu au tumpe adhabu gani?
Mganga Ndaru, mimi ndio mtawala wa ardhi hii ya Mkuyu. Mila na desturi ya ardhi hii ya Mkuyu hairuhusu kufanya mauaji. Na mimi kama mtawala nafata mizimu ya enzi za kale iliyonikabidhi tawala hizi. Hivyo basi, huyu mama hatolewe vitu vyake vya uchafu alivyokuwa navyo, ili aishi kama wanakijiji wenzie wa kijiji hiki cha Mkuyu.
Nimekuelewa mtawala wa ardhi ya Mkuyu, wala kijiji cha ardhi ya Mkuyu.
Ndio, ndio.
Huyu mama tutamtoa uchawi wote, haishi kama tunavyoishi sisi.
Nini? Naye mchawi. Tunaongea na sisi kumbe naye chawi.
Mchawi.
Hebu sogea mbele unaitwa.
Bwana pita haraka. Kumbe wote ndo wale wale.
Wana kijiji wa himaya ya Mkuyu,
Ndio mtawala Ndaru.
Mtawala Mkuyu, huyu kijana sio mchawi, ila ana nguvu pasipo mwenyewe kujua kwamba amezipata wapi. Ingawa kama mtawala ungekuwa unajua, basi ungekuwa unamtumia huyu, haya yote yasinge.
Jamani. Kumbe.
Sasa nitaongozana huyu mama aende akanipe matakataka yake, nije niyachome hadharani. Na wewe bwana, tutaongozana wote.
Maliza mitaa zawoneka wanaweli male na pinga walie ane familia tajiri chifu Mikuyu waima zawaishi kwa amani na upendo ulumbili, ila tu baada ya chifo cha baba ya uchifu gabadilika maisha. Milasi, milasi izula bala baada mwana pinga kukosa haki kengila tamaa. Milasi, milasi yani chizaza kakosa haki kapata ushirikina kuimaliza mitaa. Baada ya msiba kumala familia ikala chikao, wawashauri wana wakafukule milasi ya baba yao. Imulungu kajalia imilasi wapata, nacho ndicho chanzo chiletile utata.
Milasi izula bala, baadaye mwanapinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mitaa.
Hata ukinuna nuna mganga ndalo kaingia katoa. Ukinuna nuna mganga ndalo kaingia katoa. Hata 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 ukinuna nuna.
Wana kijiji wa himaya ya Mkuyu, hiki mnapokiona hapa ndiyo kinachofanya kazi.
Mganga si kidumu hiki.
Ni kweli, kwa macho yako wewe unakiona kidumu, lakini hiki si kidumu. Huu ndio uchawi wa Mama Chiku. Sasa basi, tunaenda kuteketeza uchawi.
Milasi, milasi, izula bala, baadaye mwanapinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mitaa. Zawoneka wanaweli male na pinga walie, ane familia tajiri chifu Mikuyu waima, zawaishi kwa amani na upendo ulumbili, ila tu baada ya chifo cha baba ya chifu gabadilika maisha. Milasi, milasi, izula bala, baada mwanapinga kukosa haki, kengila tamaa. Milasi, milasi, yani chizaza, kakosa haki kapata ushirikina, kuimaliza mitaa.
Wamemchokoza mada.